Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Mtoto wa Shetani, simulizi bora iliyotungwa na mtunzi mahili Ali Ayubu Katalambula, na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami DTZ. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter nipate kwa jina la Gami DTZ. Ilipoishia siku ya jana, pa mlio wa bunduki ulisikika na damu ziliruka. Uwi maskini mwanangu, Sofia alilia kwa uchungu. Mwanaye mpendwa Rehema alipigwa risasi ya kichwa. Sasa tuendelee sehemu ya 13. Stori inaanza Mji Mwema, Kigoma. Mvumo wa upepo ulikuwa si mkubwa sana, ilikuwa aueni kwa sababu jua lilikuwa kali mno. Watu walitokwa na jasho si mchezo. Milima milima ya mitaa ya Mji Mwema ilikuwa ni adha kwa watembea kwa miguu, lakini hata hivyo hungeweza ona idadi ndogo watembea kwa miguu mitaa hiyo ya Mji Mwema ukilinganisha na mitaa mingine kama Ujiji ama Mwanga. Pia baadhi ya watu waliendesha magari yao. Ilikuwa ni mtaa walioishi watu wenye uwezo mkubwa wa kipesa. Wao walijitenga Mji Mwema, wakati wenzangu na mimi ungewakuta uko Ujiji pamoja na Mwanga. Huku hapakuwa na kelele wala mishike mishike za hapa na pale. Huku palikuwa patulivu. Sauti za ndege na wadudu ndio zilisikika zaidi. Muonekano wa mazingira ya makazi ulisadifu kutokuwepo na utaratibu wa kuombanaombana chumvi ama viberiti wala kuomba moto. Huko ni nyumba za kisasa na bustani nzuri zilizopendezesha fahari ya macho. Hekalu zuri la ibada ya dini ya Hindu pia lilipatikana huko. Ilikuwa ni hekalu zuri mno machoni kwa watazamaji. Wahindi wengi wa dini ya Hindu walikuja kuabudu huko. Ijumaa hii kulikuwa na kikao muhimu kilichokuwa kinaendelea ndani ya jumba lile takatifu. Ilikuwa ni kikao hicho kilichojumuisha watu wachache na walio muhimu katika dini ya Hindu tawi la Kigoma. Nyuso zao zilikuwa ni zenye mashaka mashaka makubwa. Kila mtu alikuwa ni mwenye kutafakari suluhu la tatizo lililokuwa limekabili jamii yao. Kulikuwa na ukimya mrefu pasipo mtu yoyote kutia neno. Ops. Ukimya ulikatishwa na pumzi ndefu iliyoshushwa na Ompuri, kiongozi wa dini ya Hindu. Tumekwisha, Ompuri alisema kinyonge, huku ndita zikiwa zimejichola kwa wingi katika paji lake la uso na kuifanya ile sinduri nyekundu usoni kutoonekana vema. Tunao nafasi moja tu ya mwisho, alisema Shirikodikan, mzee mwenye upara kichwani na masikio makubwa kama popo. Aljun Kumar, Samia Koil na Sanjay Kapoor wao walikaa kimya hata wasitie neno juu ya ufumbuzi wa tatizo lililokuwa linawakabili. Nimesema tunayo nafasi muhimu ya mwisho, alisema tena Shirikodan, huku akipitisha jicho kwa mmoja mmoja. Kimya kifupi kilipita. Alipolizika na umakini wa kusikilizwa, aliendelea kusema, kifo cha mtoto wa shetani kipo mikononi mwa mama yake na kifo cha mama yake kipo mikononi mwa mtoto wa shetani, alisema Shirikodan akameza funda la mate, kisha akaendelea. Changamoto kubwa iliyopo mbele yetu ni kujua ukoo wa mama wa mtoto wa shetani, kisha tumjue mama wa huyo mtoto ni nani, na njia pekee itakayotusaidia kumjua mama wa mtoto wa shetani ni kuutafuta ukoo wa Lamblikata. Ni budi kujua wanapatikana wapi na ni akina nani. Huko ndio tutapata mwongozo wa kutuwezesha kumpata huyo mwanamke, na ni vema hiyo kazi ianze kwa wakati. Shirikodani alizungumza vizuri mithili ya msomaji wa taarifa ya habari katika redio. Watu wote walitikisa vichwa kukubaliana na mawazo yake. Hata Ompur aliunga mkono ushauri ule wa Shirikodan. Simu ya Somuya Koili iliita kwa kasi, hali ile iliyotoa watu katika usikivu yakinifu na kubaki kusikiliza mlio ule wa simu. Somuya Koili alitazama simu kwa sekunde kadhaa, akasogea kando hatua chache kutoka kwa wenzie, kisha akabofya kitufe cha kupokea na kuiweka simu sikioni mwake. Hello. Mungu wangu, imekuwaje? Rehema amefariki. Na vipi hali ya Sofia? Katekwa. Oh my God. Simu ilikatika. Somuya Koil alimaliza mazungumzo uso wake ukiwa mwekundu kama nyanya. Umepatwa na nini? Ompur alimtupia swali Somuya Koil baada ya kuona tofauti ya mwonekano wake. Kuna jamaa zangu wamepatwa na tatizo, alisema Somuya. Wapi? Dodoma. Oh, pole sana.
Alisema Ompul huku akimpigapiga begani. Katu hakuna mtu aliyejua kama mwanamke aliyeumizwa kichwa namna ya kumpata Sofia. Mikakati ya jinsi ya kuutafuta ukoo wa Lamblikata ulianza kupangwa. Lamblikata ni ukoo wenye taarifa ya mwanamke mwenye kusadikika ndiye mama wa mtoto wa shetani anayetarajia kuleta balaa katika nchi ya dini ya Hindu. Kikao kilichukua takribani masaa 4. Mikakati ilipangwa vyema na uhakika. Mwisho Ompul alitoa waraka katika mkoba wake na kuwakabidhi wajumbe wote katika kile kikao muhimu. Ulikuwa ni waraka wenye maneno sumu kwa watu wa jamii ya dini ya Hindu. Waraka ulisomeka hivi: mpango wa kutokomeza maadui zetu kwa kuzingatia malengo ya kuifanya dunia kuwa moja, ni budi nabii mtoto wa upande wa kushoto, yaani shetani kuzaliwa, ambaye atatoka katika viuno vya mjukuu wa kuhani mkuu wa upande wa kushoto na mfuasi mwaminifu wa dini yetu mpya. Yeye huyo mwana ataongoza mapambano makali dhidi ya Uhindu, na hata baada ya ushindi karne moja nyingine tutakuja na nguvu kubwa itakayotumika kutokomeza maadui wawili wengine. Fursa ya kuishi maisha marefu na bora itadumishwa miongoni mwetu kwa uwezo wa Sultani wa pili kutoka kuzimu. Eneo la maegesho ya magari katika jengo la Shetex Tower ilikuwa limetapakaa magari na kufanya kutokuwepo na nafasi ya kutosha kwa magari mengine yalikuwa yanazidi kuingia katika jumba lile zuri la kifahari. Magari mengi ya kifahari yalimiminika kupakiwa katika maegesho ya kampuni za Tanzania Parking Solution. Wakati huo ilikuwa ni saa 3 kasoro za usiku. Ilikuwa ni majira ya ibada ya dini ya kishetani ambayo ilitakiwa kufanyika, lakini pia ilikuwa ni siku ya ahadi ya kumwangamiza Sofia. Ilikuwa imewadia siku hii, wafuasi wote wa imani hii katika kona zote Tanzania waliwasili Shatax Tower. Hapakuwa na mtu yoyote asiye mfuasi wa imani ile ya kiibilisi, lakini pia watu wasiyejua hawakuweza kujua kama Shatax Tower kuna vitendo vile vya kishetani vinavyoendelea, na si meneja masoko wa jengo lile wala wafanyakazi wa jengo lile ambaye alifahamu mambo yanaendelea mle ndani. Kama kawaida, katika ghorofa ya 4, eneo kubwa la wazi ambalo lilijengwa mahususi kwa vikao vya siri lilikuwa limesheheni watu maarufu walio na pesa sio za mawazo bali za uhakika katika nyanja mbalimbali. Ilikuwa ni siku ambayo mazingira ya eneo ile yalikuwa ni yenye mvuto mkubwa ukilinganisha na siku nyingine za nyuma. Yalipambwa kwa kila aina ya rangi iliyopo hapa duniani. Siku hizi watu walivaa suti nzuri na nadhifu, huku idadi yao ikiwa kati ya 40. Ni mtoto Sunday pekee aliyevalia kanzu nyekundu na kiremba cheusi, huku katika paji lake ungeweza kuona mchoro mkubwa wa pembe ya mnyama asiyekuwepo katika ulimwengu. Mlio mkubwa wa kengele ulisikika masikioni mwa wale wafuasi. Wote kwa pamoja waliinamisha vichwa vyao chini ya ardhi, walisujudu, Sunday akiwa mbele yao. Ni yeye pekee ambaye hakufanya tendo hilo. Ni dhahiri walimsujudu Sunday Warioba, mtoto wa Sofia. Ama kwa hakika alikuwa ni mtoto mwenye mamlaka makubwa katika imani ya watu wa kishetani. Kama kawaida, zilisikika ngurumo za kuogopesha. Mazingira yale, hakuna mtu aliyeinua kichwa chake chini ya ardhi. Sunday alikuwa amekaa katika mtindo wa kukunja miguu kama mwenye kungojea ubwabwa vile, macho yake yakiwa yamefumba, mdomo akiwa anasema vitu fulani hivi kama mwenye kuomba dua. Hali ile ilidumu kwa dakika zisizozidi 6 tu. Taratibu Sunday alifungua mdomo pamoja na macho yake, kisha akaachamisha mdomo wake. La haula maulana! Chatu mkubwa wa rangi ya kijivu alijitokeza mdomoni mwa Sunday. Taratibu lile joka likatoa kichwa chake nje kupitia mdomo wa mtoto Sunday. Kisha joka lile likafungua mdomo wake na kutema vyupa vilivyosagwasagwa. Baada ya vyupa kumalizika, sasa vilivyokuwa vinatemwa na joka lile ni kinyesi cha binadamu. Matukio ya kishetani shetani yaliendelea kufanyika mwilini mwa Sunday. Ilikuwa ni baada ya nyoka yule kutema vipande vipande vya vyupa pamoja na kinyesi cha binadamu. Sasa alianza kurudisha kichwa chake taratibu ndani ya mdomo wa Sunday na kujitokomeza zaidi tumboni. Sunday aliendelea kubaki ameachamisha mdomo wake, macho yake yakiwa ya bluu kama Avatar. Punde moshi mzito ulianza kutoka mdomoni, puani na masikioni mwa Sunday. Ulikuwa ni moshi mzito wa rangi nyeusi ti. Moshi ulisambaa eneo lote. Bu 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 bu. Zilikuwa ni sauti za kutisha zilisikika, na wale watu waliokuwa bado wanasujudu sasa waliinua vichwa vyao Na kusimama wima huku macho yao wakiwa wameelekeza chini. Sasa ilikuwa ni zamu ya mzee Warioba. Alisogea kwa hatua za taratibu mbele ya wenzie, macho yakiwa chini, akiwa ni mwenye muonekano wa huzuni kubwa usoni mwake. Alipiga magoti kando ya Sunday, kisha kwa huzuni alifungua mdomo wake na kuzungumza kwa sauti ya unyonge. Hili ni kwa ajili ya ufanikishaji wa utawala wenye mamlaka mapya duniani, alisema mzee Warioba, huku mwili wake ukitetemeka kwa hofu kubwa. Nipo tayari kurejesha mamlaka kwa nabii mpya ambaye atasimama kwa karne moja kupambana na kutoa mamlaka yote hapa duniani, alisema tena mzee Warioba, huku jasho jembamba likimchuruzika katika maungo yake. Mzee Warioba alilala chali, shingo yake akiwa ameiegeza katika kijichuma kidogo. Sunday alikuwa kakamatia kisu chekundu na chenye makali ya uhakika. Alisogea jirani na shingo ya mzee Warioba na kuitazama kwa sekunde chache. Hivi hili agano aliwezi kubadilika? Aliuliza Warioba kwa sauti yenye mitetemo, mashaka makubwa. Utadhani siyo mzee yule aliyembaka Sofia kipindi kile anamtafuta huyu mtoto wa shetani. Sunday alitikisa kichwa kuonyesha ishara ya kukataa adhimio la mzee Warioba ambaye ndo baba yake aliyembaka Sofia kisha kapatikana Sunday. Mzee Warioba alizidi kunyong'onyea, hakuwa na pa kukwepea. Kifo kwake na Sofia kilikuwa kiepukiki tena, kifo kikiwa mikononi mwa mtoto wao Sunday. Mzee Warioba aliogopa kifo, yeye kuchinja wenzake na kuwala nyama aliona ni raha, tena bonge la starehe. Ilipomfika zamu yake alitamani ardhi pasuke ili atumbukie. Haja ndogo tayari ilikwisha mtoka saa nyingi. Sunday alichinja kwa nguvu shingo ya mzee Warioba. Sauti kali ya kiholo ilimtoka. Ilikuwa ni mfano wa machinjo ya ng'ombe. Mtoto mdogo alifanya matukio ya kutisha kabisa. Sunday alichinja kiasi cha nusu ya shingo. Warioba alitapatapa kama kuku aliyokata kichwa. Kwa leo simulizi yetu itaishia hapa, panapo majaliwa kesho tutaendelea na mwendelezo sehemu nyingine. Asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Mtunzi wa riwaya hii ni Ali Ayubu Katalambula na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami DTZ. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter nipate kwa jina la Gami DTZ. Utaratibu wetu, mwisho wa story tunakupatia zawadi ya vocha. Leo nipo na vocha ya mtandao wa Halotel Tanzania. Na kutajia namba uzichukue uenjoy mwenyewe bando lako. 52 49 10 684 71 79. Enjoy. Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.